Antidi, habari si?
Hey, safi safi.
Tuko ke?
Tuko ge, tuko ge.
Ila Evodia leo umeniuzi.
Kwa nini tena?
Nimefanyaje tena?
Evodia leo amemaliza mapema kuliko siku zote.
Nimemaliza nini?
Akamaliza sana. Na mimi Evodia, yani kwa kuna kitu unatumia wewe, kuna
Na mimi Mungu amenifungulia.
Ah,
Natumia wewe, natumia Mwenyezi Mungu peke yake na
kitu unatumia. Hawezi kumaliza mara hii. Evodia kwa nimekimbia mara zote hii, lakini nimeshangaa umemaliza mapema. Kwani
nimemaliza kitu gani kwanza?
chakula? Wewe ulijua kumaliza nini?
kumbe chakula.
Ndio maana unaponaje tumesha hesabu nani faida tumeshaipata.
Huyu mtoto wa nani? Wa Mganyizi? Wewe. Muga Muganyizi.
Wewe ni wa huyo mdogo wangu bwana humu.
Kamganyizi yake kamesha nani? Onjo, iwe.
Kwa kweli.
Mtoto afanyaje?
Niambie. Niambie iwe ngambia ndugu yangu.
Huyu si mtoto wa jirani yangu. Mtoto wa jirani yangu.
Amevaa amependeza.
Habari jamani.
Yashemera yashemera.
Mmeadimika?
Aya, kwa kweli umependeza.
Sema ndevu saba. Na ule upo.
Vipi Gonga? Habari?
Naona umevaa tai.
Kweli wapi? Vipi mambo ya manjumati leo?
Salama. Leo sijakuona ila mimi mwenyewe leo mzigo nimemaliza tu mapema.
Ah, nilikwenda kwenye msiba wa harusi.
Bwana Gonga hii.
Nimechelewa chelewa huko.
Leo Evodia katika siku aliyo niuzi, kawai sana kumaliza.
Jamaa, sasa unataka wewe nisimalize mimi?
Kaza mapema sana.
Amemaliza haraka haraka.
Sana.
Mwenyezi Mungu akuwekea neema unamaliza mapema na hesabu za kwangu mapema, kesho mambo mengine.
Amemaliza mapema. Yaani amemaliza mapema ndio.
Sana. Nimekimbia kwa mbio zangu zote mazoezi niliyoyafanya. Nimekuta kashamaliza.
Hai, ulimwandaa mapema. Yaani ulimwandaa, ulimwandaa sana.
Eti?
Yaani ukimwandaa, achelewe kumaliza.
Namaliza.
Aniandaa anauza nini huko? Anauza nini?
Si watu.
Ana mboga mboga. Mchele hana. Alafu aniandae mimi.
Jamani tuachane na hayo.
Hivyo ni vitu vya kawaida tu.
Wakina Oromi wamemshona Gonga jana katoka.
Gonga! Ila wewe
Okechi. Una taarifa kumbe unayo?
Wameshona.
Wakina Oromi wamemshona Gonga mapema.
Mimi mama Jere, mimi tatu alikuwa ameshaniambia hivi, wewe Kasumari, una habari?
Nani?
Sina habari. Hey, Okechi kwa amemshona. Nikasema acha uongo basi. Nikakusubiri sasa wewe muongo mwenzangu ili uje unipe kwanza, mimi siwezi nikahakikisha kabla wewe hujaja.
Sasa kama wananshona.
Ila Kasumari leo umeung'aa.
Wameshona, yani
Leo Kasumari, hebu simama kidogo.
Leo basi umeshanizoea.
ngoja kwanza, wameshona shona vipi?
Kasumari leo umeng'aa.
Umeshanizoea kwamba Kasumari namkutaga pale anapika wali nini leo mapema baba.
Ah, leo Kasumari umetisha.
Ndio hivyo.
Leo Kasumari, leo umeua.
Uko vizuri?
Leo umekata.
Yaani huyu si Kasumari, huyu sasa ni kanyundo. Yaani maana yake kuna Kasumari.
Haya kuhusu tuongea kwetu.
Yaani kwa kweli
Bwana, mimi
Hivi Okechi ilikuwaje?
wananshona shona vipi?
Okechi bana.
Wananshona, yaani wamenshona Okechi.
Okechi
Wamenshona kwa lipi?
yeye alikuwa anapita hivi. Wakina Oromi wakakaa pembeni. Wakamshona. Pap. Kesho jana akatoka jioni.
Nasikia ati ameshonwa muda huo tena akatoka kumaliza masaa.
Anasikia kumeza masaa.
Ila Okechi ni mafia.
Mafia. Alivyomshona.
Yaani wamenshona, yaani
Alafu muda huo akatoka.
Mimi sijui ujasiri kaupata wapi yule.
Baba, ile jamaa wako nalionaje liko kama wewe unalionaje?
Na ule weusi wake. Yule jamani hatari.
Ni matuna humu.
ule ni moyo wa mtu tu. Yaani kushona mtu ni moyo. Si lazima watu.
Mtu ameshonwa na muda huo huo Ase.
Akatoka. Amepata ujasiri gani?
Kuna watu wana roho.
Hivi Antidi unaweza Antidi kweli?
Wewe unaweza ukashonwa leo ukatoka.
Yaani ba kushona, alafu unatoka muda huo huo hata masaa matatu.
Hauwezi kutoka. Haiwezekani.
Ni hatari.
Inaangalika na ukatili wa mtu.
Haiwezekani kabisa.
Yule ni katili kweli na mimi nakubali.
Yule jamani mimi ana element za ujambazi.
Wewe ulioni?
Takuwa hiyo.
Kwa ile sura ile.
Sio kawaida.
Olinya yule atakuwa afu ni Mkuria.
Muwe mnamwambia na mwenyewe, si kwamba mnaongelea kijiweni tu, umweleze mwenyewe ukimwona mweleze bana wewe unaleta uteti hapa.
Aise kwa kweli.
Yule jamaa.
Mimi nahisi kabila yake Ukuria ule.
Achana na kabila wewe.
Wabukuria.
Yule jamaa mimi natafuta jibu linakosa. Wanamshona na muda huo huo anatoka.
Anatoka. Amina.
Na kibaya zaidi mimi yule tatu, si unamjua yule tatu?
Yaani mimi ngoja kwa ya ngoja.
Kaniambia amemkuta anamwagilizia bustani.
Yaani mimi ninashangaa.
Wish.
Ngoja kwanza niwasikilize. Yaani sijui nitumie lugha gani. Yaani kwamba Watanzania sijui niseme kwamba kuna watu wana roho mbaya. Yaani binadamu anatokea tatizo, nyinyi mnaona la kawaida. Wameshona muda huo huo, nyinyi mlikuwa wapi? Mnashindwa kumpa sana. Huu binadamu huu. Vijiweni hapa. Yaani mnajadili watu, nyinyi wenyewe mna makosa ngali mna makosa. Ama kweli Mungu angeniumba malaika mimi, yaani nyinyi ningekuona
Wewe utatuambia nini na suruali yako hiyo suruali yenyewe.
Wewe wanaenda wapi baba?
Naenda kutafuta.
Nimeagiza chips kaa hapa tutakula.
eti suruali yenyewe. Eti suruali yenyewe, na gauni yenyewe uliyovaa ya madhabahu.
Wewe ili
Baba.
Gauni. Isi gauni.
gauni, ili gauni. Gauni.
Kijola.
Hichi kichora hiki.
Mtu unapiga vitu unajua kweli huyu katoka kwa mama mzazi Elizabeth.
Gonga, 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 gonga.
Mapigo.
Naomba utoke kwenye ofisi yangu haya.
Ofisi ya nini?
Haya.
Mna roho mbaya nyinyi, mtu anashona kwamba nyinyi mpo baada ya kumsaidia.
Roho mbaya nayo wewe.
Nenda basi.
Roho mbaya nayo wewe, ipake rangi sasa.
Na si kwanza mimi roho mbaya mianza roho mbaya Mungu kama alikunyima nyama wewe kwa mfupi.
Sawa na wale kunyima. Nenda huko uongo.
Wewe wapi wewe?
Uongo wewe wapi?
Mungu alifanyaje?
Nyama ilikuwa ndogo tu akampa ndogo, nyingine akanyima. Ndio maana akawa hivi.
Kwenda sasa.
Ndio.
We nenda. Liongo liongo tu.
Eti nenda kana kujaga nyumbani. Eti oh, bwana wangu wewe wewe.
Nikufuate wewe, wewe.
Yaani mimi nimekuwa eti kama unakata roho.
Sura kama vile unakata roho. Hebu pita uende, tupishe.
Liongo liongo tu baba.
Yaani Mungu huyu. Mungu alaumiwi.
Unamuonea huruma.
Yaani Mungu alaumiwi, lakini ningekuwa na bunge mimi ningetoa mada kusema huyu achinjwe huyu.
Achinjwe.
Wewe yani wewe hata yani hata ingekuwa kuna soko la binadamu huyu unamuuza shilingi ngapi mnadani huyu?
Kumbe umeona? Ndio wale wanatuma katili.
Unabadilishana kisado cha mahindi tu.
Ukiona cha nini wenzako najiuliza utakipata lini? Nenda.
Sepa.
Magauni watu wazima upate demu.
Sepa. Hilo li baba liongo hili. Hey, utasutwa baba.
Mimi najivunia kuwa na wewe. Na wewe jibebishe.
Amevaa nguo za usiku hizo, anapawe.
Nani? Nani hapa?
Mwenye nguo.
Ila inawezekana wewe.
Nani?
Usielewi na mimi. Hivi unamuelewa? Ila na mimi ila hii nguo hii.
Fanyaje? Hii pamba nilipewa na paroko Mtema hii.
Paroko
Mtema. Mtema paroko Mtema akamwambia Katekista Abeli, Katekista Abeli vipi? MC Abeli mpe Charo Ntoronyonyo, nikapewa na Mtema hii. Hii mpewa na Mtema kabisa.
ukapewa na jina Ntoronyonyo.
Ntoronyonyo.
Ah.
Faza Mtema akasema Mungu bariki.
Hilo kivaa usiku ukapita makaburini. Hey.
Marehemu mtarajiwa.
Hivyo hujaendaga tu.
Hivi bado upo?
Jamaa anatafutaga nini? Anatafutaga nini lakini huyu? Atiki, atiki. Nagasaro. Bwana Sande bamba wamemwachia bwana Sande rafiki yetu.
Wamemwachia?
Wamemwachia.
Ila na yeye.
Sande kumbe alikuwa na hatia. BK Sande wamemwachia rafiki yetu.
Ilikuwa kwani ilikuwa?
Walimpa kesi eti oh, sijui amefanyaje. Wewe yule mtu anaweza akapiga mtu akadadisha.
Mimi nilijua labda akadirisha.
Sande hamna, Sande yupo.
Namuonaje? Eh?
Uongo uona mwanzo na mwisho. Na mimi huwa na jambo.
Endeleeni.
Haya.
Endeleeni.
Kuhusu nini?
Kashono wapi?
Jinsi mimi mnavyo hivi Sharobaro, mimi na wewe tuna ugomvi.
Hamna kabisa.
Sasa kwa nini unaenda kila kijiwe unanitangaza?
Natangazaje?
Nimetoka kule chini nikasikia habari hiyo. Huyu kinifuata ibali ni hiyo hiyo. Mimi lini
Yaani ukiishi na muhaya si kwamba mpaka uwe na chanzo. Yaani wahaya ni jambo wao ni yani vitu vya ajabu ajabu.
Gonga tusitukanine kabila. Hakuna kabila ya Kihaya yenye hela kama sisi.
Ameshono wapi? Eti yenye hela.
Sawa? Hakuna watu ambao wanajielewa kama Wahaya wapo.
Sawa.
Hakuna watu wanaotembea majini kama sisi.
Na hakuna watu wenye mazao ambayo hayawekwi stakabadhi ghalani kama wahaya.
Kama zipi? Zipi?
Ndizi unaweka stakabadhi ghalani wiki mbili. Si zinaungua tu.
Okay, kwani kuna nini?
Ameshonwa wapi? Wapi ameshonwa huyu baba huyu hapo? Kashonwa wapi?
Endelea basi, endelea. Baba nani?
hiyo ajali ulinipa wewe, ulinipa wewe hiyo ajali ya mimi kusonwa.
Oh, alikuwa amekaribia kufa.
Kama
Hapo
Ulinipa
umepata ajali.
ameshonwa.
ajali mimi nikasonwa.
Wakasema jambawazi, wewe jambawazi wewe.
Nionyeshe sasa, umesema hii kipala iko wapi ambapo amesonwa?
Mimi nimesema umepata ajali mimi.
Wewe gonga wewe.
Gauni ya paroko lakini maneno ya Mungu, yani shetani.
Okay, nani kakwambia hiyo mama?
Shetani katawala. Wewe umeongea hapa. Wewe umesema kwamba Okecha, na wewe umeongea umesema kwamba Okecha ameshonwa.
Sema tumeongea, mbona una mtu huyu?
Wapi kashonwa huyu? Kashonwa wapi? Watu waongo.
Ogu.
Wewe tumesema vya ajali sisi.
Oyo.
Uliposema kashonwa wapi? Yaani ashonwa nguo huyu.
Oyo.
Kwa hiyo mnaniombea dua, mnataka mimi nipate mabaya ili maisha yangu yaporomoke,
Hapana. Okechi.
Mseme tu kweli kwamba ameshonwa wapi.
nyinyi mselekee na mapenzi yenu mapya, si ndio?
Na mkasema yule jambazi. Mkasema jambazi.
Wewe baba acha uongo, kelele.
Acha uongo nini wewe baba nani baba yako mimi na mtoto kama wewe?
Umekurupuka. Kwenda huko.
Mmekurupuka. Nyinyi ndio mmekurupuka, ni ameshonwa wapi huyu?
Iko hivi. Naomba nisimame. Wewe ni jamaa langu, njoo hapa. Wewe ni jamaa langu kabisa wewe. Sijao kuja kugombana kabisa. Njoo kwa
Mbea ndivyo alivyo. Yaani yeye ni maneno tu lakini amekudhalilisha, umeshonwa.
Mbea nani wewe? Tulia basi.
Na amesema inawezekana una roho ngumu wewe jambazi.
Ndio tumesema yameshonwa, hey.
Sasa ameshonwa wapi?
Sasa kwa hiyo wewe ulikuwa unamaanisha nini?
Subiri. Huyu amekurupuka.
Subiri kwanza, alikuwa na maana gani huyo amekurupuka?
Ana maana gani? Maana kushonwa nini?
Wewe fikiri.
Sema sana kidonda huyu.
Wewe fikiri nini?
Kidonda kiko wapi?
Kidonda ameshonwa.
Maana kushonwa nini? Hospitali utakwenda kushonwa kidonda.
Alijua Kiswahili hata.
Ajue Kiswahili.
Ni Kiswahili cha mtaani tulizungumza hivi. Jana wewe kina Romi walikukamata kwenda polisi. Walikuweka ndani. Eh?
Ulomi alikuja nyumbani wakasema kuna kitu wana suspect.
Eh. Eh. Eh.
Wakasema wana masaka.
Sawa.
Sasa.
Ukapigwa mpaka ukashonwa.
Si ndio?
Eh.
Eh.
Kumbe ilikuwa ni yule mpangaji yangu.
Eh.
Eh.
Ile mpangaji ndiye alileta pale ile nyako.
Eh.
Ile nyako kumbe ilikuwa anafanya kazi Fila.
Sawa.
Ehe.
Uniona? Sasa kule Fila ndo huko kuna sijui msungu aliibiwa.
Eh.
Yaani hakuna
Ehe.
Ndio wakafanya ile suspension.
yani
Sawa.
Ehe.
Sasa wakati wanafanya hiyo ndio wakasema na wewe unatakiwa uende wapi? Polisi.
Sawa.
hivi kwa
Nikaenda polisi kwa
Eh.
ngoja wewe
Ulomi.
Eh.
ngoja kwanza. Wewe Mkuria kweli? Yaani Mkuria unakuja kuuliza uliza au ilikuwa nikupiga tu? Wamekwambia wewe jambazi umeshonwa wewe. Yaani wewe umeumia una vidonda wewe. Umeshonwa tena kavu kavu. Leo unakuja kuleta maelezo kuna Mkuria gani hapo?
Sasa ndio hii, si ndio hiyo namueleza. Kwa hiyo hapo ndio aniambie sasa mimi nilipata ajali wapi?
Haya polisi alipoleta.
Baada ya kutoka hapo si nilikuwa niko nyumbani.
Sema sasa.
Ndio maana nasema hivi, usiliweka polisi ukakaa hata masaa mawili ukatoka, ukarudi nyumbani.
Je, nilifika polisi nikatoa statement nikarudi.
Eh, eh.
Sasa.
Sasa mimi ni taarifa nimepewa na kina Fande Swale kwamba wewe wamekushika tu na muda ule wakakuacha, kulikuwa hauna hatia.
Wewe malizia neno umesema
Yaani
Umeelewa?
jambazi.
wamekushona wamekuweka kwenye mikono yao.
Kushona ni kukukamata.
Eh.
Yaani Kiswahili cha mtaani.
Ni kukushika na kukuweka ndani na kukutoa, ndio kukushona.
Sasa una vitendo yako inakuwa ina nguvu sana. Tolea tu kwa mfano.
Sawa, kwa mfano kwamba walikuchukua wakakuweka ndani, lakini kumbe hawakukuweka ndani, hawakukuweka lock up, walikuachia.
Sema si Kiswahili, sema kwa Kihaya.
Kwa muda mfupi. Ndio kushona.
Kiswahili hakuna Kiswahili cha kusema mtu kwamba yaani ameshonwa alafu useme kwamba
Hebu kwenda huko.
Wewe umekurupuka
Kiswahili cha mtaani.
Wewe
wewe.
Nyinyi ndio mmekurupuka.
umekurupuka.
Hakuna Kiswahili kinachosema kwamba mtu kushona alafu unakuja kusema kwamba eti
Hebu nenda huko.
Kushona ni kumweka mtu ndani.
ulikamatwa. Kuwekwa ndani.
Kumsona ndani hiyo inaeleweka.
Sasa
Sasa anaongea nini?
Inaeleweka wapi na wewe?
inaeleweka huyo anaongea nini?
Kumsona ndani si ni
Hey.
Kwenda huko.
mtu amewekwa polisi,
Liongo hilo ni baba hilo.
Sasa hey.
ameingia magereza, wamesona ndani, hiyo Kiswahili inaeleweka.
Ndio.
Yaani maajabu, Mkulia amekuwa imamu wa msikiti. Yaani wewe na wewe una mema na wewe.
Ih.
Endeleeni na ujinga wenu.